Kwetu ni nafasi nyingine ya kuweza kufanya vizuri, kwa sababu tunaamini kwamba mwalimu wetu ana game plan nzuri, wachezaji kama mmeona wamefanya walivyoweza, na sisi kama management siku zote kazi yetu ni kuwatia moyo, na kama wazungu wanavyosema, it's not over until it's over. Ligi ndo kwanza imeresume mara ya pili, round ya pili, na sisi tunaamini kwamba tuna advantage bado kubwa ya kufanya vizuri kuelekea tamati ya ligi kuu ya Tanzania.
Kuna namna pengine matokeo yale yametoa kwenye njia kwa namna moja ama nyingine,
Hayo ni mambo ya kiufundi ambayo mimi yako nje ya uwezo wangu.
lakini kama viongozi, dira yenu mkiangalia hilo kilichotokea.
Dira yetu na safari yetu iko pale pale kuhakikisha kwamba tunamaliza ligi kuu tukiwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Asanteni.
Sare ya leo inakupa pressure kiushindani?
Hainipi pressure, ila inanipa nguvu ya kuamini kwamba tuna kikosi kizuri, na ndio maana unaona wapinzani wetu wanapokuja kwetu sisi wanakuja wakiwa wamejipanga, na sisi kama klabu ya mpira tunaamini kwamba tuna nguvu kubwa ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Asanteni.
Asante.
Ubingwa mwenyewe kwa mapenzi yake, anachofanya ni kunisindikiza kwenye mbio za ubingwa.
Mchezaji gani amekukosha zaidi leo katika mchezo wa leo?
Kusema la kweli mimi ni mshabiki wa Young Africans, lakini ni mtu wa mpira. Elia Mpanzu kanifurahisha kwenye mechi ya leo. Ukiachilia Elia Mpanzu, kuna Faisal Salum Toto ametoa pasi moja nzuri. Elia Mpanzu ni mmoja wa wachezaji ambao Simba wanapaswa wajivunie naye. Mimi kiukweli nimefurahia sana kiwango chake na yani nampenda, ni mmoja ya mchezaji ambaye namkubali, kama vile washabiki wa Simba wanapokubali wachezaji baadhi wa Young Africans. Kuna watu kibao wanakubali akina Nzize, wanakubali akina nani, lakini mimi namkubali Elia Mpanzu, naamini atawasaidia watani, naamini anaweza akawafanyia vizuri siku za usoni.
Inaonekana baadhi ya mashabiki wa Simba hapa wanakuona kama mnafiki kwa sababu leo hii wameweza kuondoka na alama moja. Unahisi labda leo hii labda Azam ongeza kufungwa, ungeweza kuwasifia hivyo?
Sio unafiki. Mimi nishakwambia mimi ni mtu wa mpira, sijui umeelewa. Nimekuja leo kuangalia mpira. Mechi ya Azam na Simba ni mechi kubwa. Kwa mimi nimekuja kuangalia mpira. Simuogopi mtu yoyote, simuhofii mtu yoyote. Akileta uchizi ni mwenye chizi zaidi yake. Sijui umeelewa.
Swali langu sawa.
Ninachokisema ni kitu kimoja. Tunaongea.
Swali langu ni moja.
Niambie ndugu yangu.
Swali langu. Sawa. Swali langu. Sawa. Swali langu.
Simba na Yanga ni watani, sio maadui sisi.
Swali langu ni moja. Leo hii wewe kama shabiki wa Young Africans, umefurahi draw ya leo?
Mimi nimefurahi sana na ndio maana unaniona niko hapa kwa sababu nimefurahi, na ndio maana unaona nina sura ya bashasha kwa sababu ananisindikiza mwenyewe kwenye mbio za ubingwa. Anadondosha pointi mwenyewe Simba Sports Club, kwa maana yake ananisindikiza mwenyewe kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo lazima nifurahi kwa matokeo haya, na nasema hivi, hii bado haijatosha. Uwanja huu leo wamekuja wametoka na unyonge, na bado tarehe 8 watatoka na unyonge tena kwenye uwanja huu, kwa sababu Yanga hawezi kumwacha hapa. Kama mmeshindwa kupata alama 3 kwa Azam FC, si umeelewa? Mimi haki ya Mungu kwa Yanga yangu hii, kwa Yanga yangu hii ambayo sio ile ya kumweka beki, alikaribia ucho siku ile akakaa beki na nani yule Mkane. Hii Yanga imekamilika. Tarehe 8 kutakuwa na mechi kubwa sana, kutakuwa na mechi tafu. Njooni tarehe 8 watani.